Amen.
Na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya zawadi mama anazotupa. Jambo la kwanza, kwanza ananunua kwa gharama yake. Ninaamini huko tulikotoka hata kama ameombea huwa tunauziwa, lakini yeye anaingia mfukoni, ananunua, anaomba yeye kwanza kwamba kila mtu anapoenda kuipata iende ikatende kazi. Na nikirudia kidogo kabla sijaenda kwenye ushuhuda, nikirudi kidogo kwenye ushuhuda aliotoa JP Chakindo pale, nilijiuliza kwamba hivi kama mtu angeenda yeye kama yeye hospitalini kule kwa mzazi, angeweza kuingia yeye kama yeye? Lakini ilikuwa rahisi ni nini? Ni pipi. Hata kama tungesema mama angetoka hapa akaenda kule Mkuranga hospitalini, isingekuwa rahisi. Kwa sio kila mahali kuhani anaweza akafika, lakini anaweza akachukua kiwakilishi kikatembea na kusambaa kwa haraka zaidi. Haleluya. Kwa hiyo tusidharau kile kitu unachopewa, alafu tujivunie. Unajua kuna mtu mwingine anaona aibu kusema kwamba nimepewa zawadi ya pipi. Mwingine atamwambia ni bei ndogo, lakini ile pipi ni pipi tofauti. Tujivunie vya kwetu tunavyopewa na makuhani wetu. Haleluya. Mimi napenda sana kumshukuru Mungu. Baada ya mkesha tulipewa ile zawadi. Jumamosi tulivyoingia hapa kwenye maombi, nilikuwa naumwa sana kifua. Yaani kifua kilikuwa kama kinaminya, yani kina maumivu. Sasa wakati natoa ushuhuda nikasema tu kifua kilikuwa kinaniuma, mama akasema chukua na hiki kingine. Haleluya. Chukua kitambaa kingine. Kwa kweli nikachukua kingine nikaweka eneo la kifua mpaka tunamaliza maombi, hata yani maumivu yale ya kifua sikuwa nayo, yalikauka pale pale. Haleluya.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Na jambo lingine, wewe unaweza ukaona zawadi uliopewa ni ndogo na haina thamani, lakini nina handkerchief mbili ambazo nazisafirisha zinaenda Arusha. Wanazisubiria kama vile wamemuona kuhani anaingia kwenye madhabahu. Zinatoka Dar es Salaam zinaenda Arusha. Mama yangu mzazi aliwahi kupewa kanga miaka 5 iliyopita na mama. Ile kanga anaitunza na anaenda nao kanisani. Kwa imani yake ile ile alionayo, anaamini hiki kitu nimepewa na kuhani ni cha kukitunza. Anacho. Anasema nikienda kanisani ndo kanga nayo ibeba, naondoka nayo naiweka begani. Enkachifu tunazisubiri, ziko mbili. Yaani wamekaa mkao kwamba kuna kitu kinatoka kule kinakuja. Sasa mimi na wewe ni nani? Haleluya. Na mimi napenda sana kumshukuru Mungu, zawadi yangu ya pipi imefika hapo. Unaweza kaona ni ndogo, inaenda kwa hatua ndogo ndogo. Yani nikisikia hali sio, nikisikia nini sio, ninaingia kwenye nini? Kwenye pipi. Jambo la mwisho, kupitia hii pipi, sisi nafanya kazi. Tunatangaza biashara yetu kwenye mitandao. Ninachoshangaa, watapita kote, wakirudi wanasema tunataka huyu hapa akatangaze. Yaani nikaongee kwenye mtandao, yani nirekodiwe, niongee kwenye mtandao.
Piga kelele na vitu.
Haleluya. Kwa hiyo napenda sana kumshukuru Mungu kwa sababu ni kibali kinachotoka kwenye madhabahu. Ukichukua lile jambo ukaliamini, ukalitendea kazi, linazaa matunda. Hii sio pipi ya kawaida. Laiti ungemuona mama anavyofanya maombi juu ya hizi zawadi anazotupa. Analala nazo, anaamka nazo, anashinda nazo, anakesha nazo, kila jambo anafanya ili mimi na wewe. Jamani, sio jambo rahisi. Pipi enkachifu naenda kununua kiwanja. Haleluya. Tena hapa ameniumiza kwamba yeye kaja Jumamosi, sisi wa Ijumaa tulitimbwilika hapa. Una jambo kubwa sana. Haleluya. Mbarikiwe sana na Bwana.